Na akaketi. Bwana Salem akapiga mafunda kadhaa ya bia, lakini kwa bahati mbaya ile pombe alikuwa ameshika mkononi iliweza kudondoka na kupasuka chini. Watu walikokuwa kwenye kilabu walimkimbilia, na Bwana Salem alidhani kama watu wale wanakuja kumvamia. Basi kwa uoga alinamisha chini na kusema, "Msiniue, msiniue." Kumbe wale watu walikuja na kumjulia hali na kumwambia, "Vipi, umeumia? Je, uko salama?" Naye mhudumu akaja na tabasamu nzuri na kumwambia, "Pole, usijali, najua umeumia," na kumwambia uko sawa, huku akimfutafuta ile bia iliyomwagikia kwenye shati yake. Basi tabasamu lile lilimfanya Bwana Salim kuwa na furaha mno, kwa maana alihisi kwamba watu wale walikuwa wanamjali, alihisi kwamba ni furaha waliompa kwenye klabu ile. Akivuta taswira ya nyuma jinsi washirika wale kanisani walivyomfanyia pale simu yake ilipokiriza, kwa hakika aliona pale ni pale pema. Basi akaagiza bia na akapewa bia nyingine bure, na yule mhudumu akamwambia, "Usijali, tutakupa bia nyingine ya bure." Basi tangu siku hiyo Bwana Salem aliacha kwenda kanisani, na tangu siku hiyo akawa mteja, tena mteja maarufu kwenye klabu ya kuuza pombe. Hili ni kumaanisha kwamba Bwana Salem aliona hakuna upendo kanisani, aliona upendo ambao alipaswa kupewa kanisani hajapewa, amepewa kwenye kilabu. Basi kila siku iendayo kwa Mungu, Bwana Salem alikuwa akipitia kilabuni mle, kanisani akakosa kuelekea, na mwishowe Bwana Salem akawa mlevi mkubwa. Maneno ya mkewe kumrekebisha mumewe yaligonga mwamba, kwani Bwana Salem alikosa ule upendo alilopewa. Nikusikitishe kukwambia kwamba simulizi hii inatoa funzo kwamba chunga sana unapotazama wenzako, na maandiko yanasema kwamba ole wake atakayetoa kondoo wa Mungu na kumpotosha, kwani mabaya yatamfika. Badilisha mtazamo wako na tuwe watu wakarimu na watu wenye kujali. Kosa la Bwana Salem kuacha simu ikiwa imekiriza kanisani si kwa kosa lake, haikuwa kosa lake, bali ilikuwa tu ni bahati mbaya, lakini ilikuwa ni jambo dogo ambalo lingesuluhishwa na kasisi. Kasisi angemjia na kumwongelesha kwa uzuri na kumwambia usirudie tena, lakini kutokana na ile mtazamo, kutokana na ubaguzi, kutokana na kudharauliwa na kutokana na kuachwa na wale washirika, ilinifanya Bwana Salem kusema kwamba hakika kanisani hakuna upendo. Ina maana gani basi niende kanisani? Si bora tuende vilabuni? Na cha kusikitisha, mwishoni Bwana Salem aliweza kupata maradhi ya moyo na mwisho akafariki. Huzuni ilitandaa, lakini ni kwa sababu ya kosa dogo tu. Nikusikitishe na kuambia kwamba simulizi hii nimemaliza kwa majonzi mno, na ndiposa tunapaswa turekebishe mitazamo yetu. Simulizi imeandikwa na Tiger Rains.